Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Abu Huraira, inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda, idha an'ama ala abdihi ni'ma, anapomruzuku mja wake neema yoyote, ayara athara ni'matihi alayhi, Allah anapenda aione ile athari ya neema ya yule mja inadhihirika. Hapa mpaka hapa hatuko katika mahali shahid, sehemu tunayohitajia. Sehemu tunayohitajia ni huku kunapoendelea kwenye hadithi. Wayakrahu, Mtume anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia albus watabaus, ni mtu kujiweka katika hali ya unyonge unyonge na ufakiri fakiri. Baadhi nnas, baadhi ya watu, yadhunnun, wanadhania kwamba alfaqr, mtu kuwa na hali ngumu ya kimaisha, huwa adamu nadhafa, kutokuwa katika hali ya usafi. Unamwona anavaa nguo za kichafu chafu, wala hajisafishi wala hakogi, ndo anadhania ufakiri. Sasa Mtume anatuambia kwenye hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia albus watabaus, na mtu kujifanya vile katika hali ya umaskini. Wayubghidhu, na anawachukia vile vile asaila almulhif, mwenye kuombaomba, tena anaomba kwa kung'ang'ania katika ule uombaji wake. Wayuhibbu alafifa almutaaffif, na Mwenyezi Mungu anampenda mwenye sifa ya iffa, kujihifadhi kutokamana na hayo yote yaliyotajwa nyuma kwenye hii hadithi, na hata kama hana ile jambo anajilazimisha nalo awe nalo, hajiweki katika hali ya unyonge. Nyenyote ni mashahidi, msemo wetu maarufu wa Kiswahili ambao maridadi huficha hali ya udhiki wa mtu, lakini utamkuta mtu yeye anajitia katika hali ya umaskini, hayuko nayo, anakaa anaomba watu, anaomba, anafata watu, anafata hivi, anafata hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainisha katika hadithi hii, Mwenyezi Mungu anachukia watu namna hiyo na anampenda mtu al-afif al-mutaaffif, mwenye kuizuia nafsi yake kutokamana na njaa na kuombaomba.